Hayo mambo sio unafanywa kina Didi, waulize walikutana na kina Didi. Mimi mambo hayo sijui.
Didi hujawahi kukutana naye? P Diddy.
Ah, Didi hapana, yani hata kwa sasa sifikiri.
P Diddy.
Alafu sikutana na mtu tena sasa hivi. Yaani kwa taarifa hizo nikisafiri ba mimi ndio maana hata picha sipigagi nao.
Okay.
Hata nikimuona kwa mbali.
Kwa Rakeli lakini ushawahi kufika.
Ha?
Kwa Rakeli uliwahi kufika.
Kwa Rakeli of course tulikwenda kwa pamoja afu majority. Yaani kama ndo angeenda michezo yote ningempiga. Sababu tuko wengi yani.
Eh.
Lakini Rakeli hana hizo mambo bwana. Mambo gani tena?
Hakukuwa na vitu vya kutatanisha tatanisha ndani.
Ah, vitu vilikuwa sawa.
Hapana, hapana.
Sikia.
Swali jamani limenichekesha sana. Afu hili ndio litatrendisha hii interview.
Bwana nini?
Hujakuta
Mambo gani? Mafuta kaulizeni hao walioenda kukutana nao.
kwa Didi.
Na mafuta yale mengi kila mmoja na yake.
Sasa mafuta kopo 1000 zile.
Kila kikopo.
Alafu nasikia kuna bonge moja la kitanda. Unajua mimi, unajua katika Tanzania nzima mimi sio Tanzania, yaani East Africa.
Eh.
Ni peke yangu ndio nina verification katika Snapchat.
Okay.
Yes.
Okay.
We ingia tu Snapchat chat, we tafuta masters ambao wana stars, yellow stars.
Wana nani?
Hawana verification.
Okay.
So mimi napata zile details zote pale na naziona pale, japokuwa kuna watu wengine nafuatilia sana Snapchat na kwa sababu mimi ni fan of Snapchat.
Hiyo story unafuatilia ya Didi?
So naona zina pop up nyingi sana za Didi, so naangalia nasoma nakuta kuna details nyingi. Kuna watu jamani.
No.
Hapana. Kwa nini? Mimi.